Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, vipindi vya dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Tunapenda kusema hivyo kwa ufupisho ili kuondosha gagaziko la sheitani ile la uvivu ambalo linatutesa tulio wengi. Tunashindwa kufanya nyiradi mbalimbali kwa sababu uvivu unakuwa umetutawala. Na katika vipindi hivi sana huwa tunazungumzia nyiradi, ikiwezekana tunafanya ufupisho zaidi. Umeona? Na leo katika nyiradi tutakayoifanya, tutakayoelezana ni mujarabu sana. Inafanyika kwa muda wa siku 3, ambapo majibu unayapata ile siku ya kwanza. Lakini sharti la uradi huu au dua hii au dhikiri hii mpaka ukamilishe siku 3. Yaani maana hata kama umemwomba Mwenyezi Mungu jambo lako Mwenyezi Mungu amekujibu, lakini usifanyeje, usiache. Yaani nasema usiache kwa sababu gani? Mtu mwingine akishamwomba Mwenyezi Mungu kwa leo, Mwenyezi Mungu akamjibu, tayari hana haja tena ya kuendelea na kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa huu utaratibu unatakiwa kwa hii inayokuelekeza, unamuomba leo, akikujibu leo leo, endelea kumuomba na kesho na kesho kutwa, kwa sababu yenyewe hii dhikri au hii dua ni siku 3 mfululizo. Ina maajabu makubwa sana, japo ina urefu kidogo katika utendaji, lakini jitahidi ufanye, utaona maajabu yake. Cha msingi ni kuondosha uvivu. Sasa unafanyaje? Chukua udhu wako, na kwa wale ambao mnautatizika sana na matatizo hasa haya ya kihasadi, sihiri, mashetani, na kushauri, chukua ngaka kijiko kidogo, chukua na maziwa fresh, ima glasi moja au glasi mbili, na chumvi ya mawe kiganja kimoja au nusu kiganja, changanya na maji vuguvugu, tia manuzi yako koga. Baada hapo chukua udhu, ingia katika msala wako. Unaweza kuswali raka mbili. Baada ya kuswali raka mbili ndio uingie kwenye dua yako, au kama hutaswali raka mbili basi ingia katika dua yako. Dua yenyewe ni nyepesi. Unasoma Suratul Fatiha mara 7. Ukishasoma Suratul Fatiha mara 7, baada hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 700. Yaani unasoma Suratul Fatiha mara 7, alafu unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 700. Unasoma Surati Inshirah, Alam nashrah lak sadrak, unaisoma mara 80. Ukishamaliza kusoma Alam nashrah lak sadrak mara 80, utasoma tena hii Surati Ikhlas mara 1001. Ukishasoma Surati Ikhlas mara 1001, utasoma Surati Al-Fatiha mara 7. Ukishasoma Surati Al-Fatiha mara 7, halafu utamalizia na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Jitahidi ufanye siku 3 mfululizo. Hii nimekupa ni best, best, best. Inafungua, inajibu haja mbalimbali. Yaani wewe wenye uliotatizika na haja zako ambazo ni kubwa kwako, unaziona ni kubwa. Kwa Mwenyezi Mungu haja zetu zote ni ndogo. Hakuna haja kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizi tunazoziona sisi kwetu ni kubwa, basi nakuomba na kushauri, tumia uradi huu au tumia dua hii au tumia dhikri hii kwa kumwomba Mwenyezi Mungu ndani ya siku 3. Mwenyezi Mungu atakujibu, wala usiwe na shaka ya aina yoyote. Kama vile Mwenyezi Mungu mtukufu anavyoelezea katika kitabu chake kwamba ndani yake hakuna shaka. Sasa shaka tutatia sisi wanadamu, umeona? Lakini Mwenyezi Mungu alivyoeleza amesema hakuna shaka. Kwa na sisi tujitahidi kupambana na nafsi zetu ili zisiweze kuweka shaka katika kitabu chake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Ukifanya hivyo kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia uradi huu na kuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakujibu. Jambo lako ni kubwa kiasi gani, basi ondoa shaka, Mwenyezi Mungu atakujibu.
Nisikuchoshe ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu kama tulivyojiwekea ada, bi maana desturi, kwamba tumefanya vipindi hivi vya dua, dhikri na uradi mbalimbali kwa ufupisho, kwa sababu ili tusiweze kuingiwa na uvivu wa kuendelea kufuatilia, ambapo japo ndani yake tunapata faida ambazo faida hizi tukiingia katika utendaji ndio tunanufaika nazo. Kwa nikutakie utazamaji mwema wa vipindi hivi na vijavyo, na kuaga kwa maamkizi yaliyo mema ambayo Mwenyezi Mungu ametutaka tuyatumie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 6 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.